Najisikia kuachana. Ni wachane.
Sina shaka Charles Boniface Mkwasa alikuwa akiimba wimbo huu wa Nay wa Mitego muda mchache kabla ya kuanza kuzungumza. Mkwasa alikuwa akiimba hivi kwenye kichwa chake: naanza kuwachana kuhusu TFF. Hili ni shirikisho lakini sometime halina maana. Wapo wanaongoza mpira lakini mpira hawaujui.
Timu inakwenda Addis, wanafika pale hawana zile wanaita hotel vouchers. Wachezaji wanakaa kwenye mabenchi wanalala mpaka asubuhi. Sasa it's very bad. Sasa mimi niko nafikiri of course TFF waandikie Ethiopian Airlines watoe maelezo kwa nini wamefanya kitendo kama kile. Kwa hiyo kile kitendo kusema kweli kilitu embarrass, na hata wachezaji nimewakuta pale asubuhi walikuwa kama wamechoka kwa kiasi kikubwa, na kuna wachezaji ambao tumewategemea pale. Sasa unapokuwa na vikwazo kama hivi, basi huwezi kupata pengine matokeo mazuri.
Kingine kilichomsononesha Mkwasa ni kucheza mechi dhidi ya Nigeria wakiwa na pea moja tu ya jezi.
Lakini the moment tumetoka kumaliza kipindi cha kwanza, tumefika ndani ya dressing room, jezi zote zikawa ziko, yani zimeloa kwanza jezi, bukta mpaka na socks. Sasa ingekuwa ni vyema nadhani organizers wakatutafutia hata replacement kwamba next half, kipindi cha pili watu wakapewa seti nyingine wakaendelea kucheza, ile ikachukuliwa ikafuliwa, the next time ikatumika tena. Sasa unakuta mchezaji anachukua jezi anaikamua, anaitia maji alafu anaivaa tena, it's bad, very bad.
Mkwasa akasema kwa hali ilivyo itambidi afikirie mara mbili kama ataongeza mkataba au la.
Nadhani itabidi kukaa mara mbili tatu kutoa decision ya kama kuendelea ama kuacha, lakini mimi nafikiri tungetoa fursa kwa wengine kama ni wazawa au wa nje waje wapate priority kama ambazo wanazipata, tufike mbele. Sisi tutabaki kama washauri, kama watu kama wengine ambao wanashauri, tutatoa ushauri kwa sababu tuko kwetu, hatuwezi kukaa na Tanzania. Sawa bwana, lakini kama kwa hali halisi ambapo labda pengine vitu vingine haviendi, sasa why you stay? Go out.
Katika kile kinachoonekana kuwa Mkwasa hana thamani ndani ya TFF, kwenye mkutano huu na waandishi wa habari amekuja peke yake pasina kusindikizwa na hata ofisa mmoja wa TFF. Mkwasa amekuwa mtu wa kueleza ukweli. Kwa lugha ya sasa tunasema Mkwasa hakopeshi. Februari mwaka huu alisema hajalipwa mshahara kwa miezi 8. Ama kwa hakika kuna jambo baina ya TFF na Mkwasa.
Akasema labda ni TFF or whatever, lakini mi lazima niseme ukweli. I have to say it. Kama maji yakimwagika basi acha mwagike.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.